Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, na ninaendelea na somo linalosema mtu ni kitu gani. Na leo nitafundisha kipande kidogo kinachosema mtu mwenye jina lake, a man with his name. Mtu ni kitu gani? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia. Mwambie jirani yako, ukiona jina la Yesu utawaambia watu msitazame matatizo, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti anaohubiriwa na Pastor Kaberege, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Simama, akaanza kwenda, akaingia hekaluni pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana asubuhi hii ya leo. Glory be to God, glory be to God. Hii ni habari ambayo inamhusu mtu mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Na wale ambao tunaandika nosi, nimesema somo ni mtu ni kitu gani. Na kipande kidogo cha somo cha ndani, naendelea na mwendelezo, ni mtu mwenye jina lake au mtu mwenye jina la Yesu. Habari hii inaanza kumwelezea watu wawili mitume baada ya Kristo Yesu kupaa na baada ya siku ya Pentekoste. Hao mitume wakawa na roho ya ibada, na kila majira saa 9 huwa wanaenda hekaluni ili kusali. Biblia inasema Yohana na Petro wakiwa wameongozana wakielekea hekaluni saa ya kusali saa 9 ya jioni. Walipofika hekaluni wakamkuta kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Sema tatizo tangu tumboni mwa mama laweza kuondolewa kwa jina la Yesu. Ulize jirani yako, una tatizo gani tangu tumboni? Mwambie leo katika jina la Yesu linafutika. Mwambie leo katika jina la Yesu linafutika. Maskini wa kuzaliwa nao. Kuna watu na wagonjwa wa kuzaliwa naye, lakini leo Bwana siyaondoe katika jina la Yesu. Ninaongea na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe. Kila tatizo lako tangu kuzaliwa Bwana analiondoa leo in the name of Jesus. What you believe is what you receive. Unachokiamini ndio kitakachotokea. Tumesikia shuhuda za wenzio na ya kwako inakuja. Sema ya kwako inakuja. Bwana Yesu asaidie sana. The Bible says wakakutana na kiwete katika lango la hekalu linaitwa lango la mlango mzuri. Lango linaitwa mzuri, lakini kuna kiwete katika lango la mzuri. Kuna watu wana kazi yenye jina zuri lakini bado wana matatizo. Kuna watu wana sura nzuri lakini bado hawapati wachumba. Am I talking to somebody right here? Kuwa na kitu kizuri kwa nje haina maana ndani utakuwa na uzuri. The goodness of the car is not a fault, it's an engine. Kama injini mbovu, hata kama bodi ni nzuri. Biblia inasema wakakutana na huyu mtu katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa wanampeleka kwenye huo mlango.
Na hiyo umo. Sasa tunamsindikiza tu, lakini siku zake huyu zimeshaisha. Huyu bwana tulishazoea mateso yake. Changamoto zake ni za kila siku. Kwa hiyo wanasema kwamba bora tukupeleke tu kwenye mlango. Wenzio wanaenda hekaluni wanakuacha wewe pale unaombaomba, wenzio wanamsifu Bwana. Ni wakati wewe kuingia hekaluni. Ninasema na mtu mmoja, ni wakati na yeye kuingia kwenye biashara. Kwa sababu tu ni kiwete. Si wewe uwete leo uondoke katika jina la Yesu. Anasema mtu huyo aliona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Kwa sababu yeye kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuombaomba. Kuna kipindi ukishakuwa katika hali ya scarcity, unaona kwa simu zako aliona unajua huyu ni muombaji. Halo kaka, sasa tayari kimenuka. Ameshaanza. They know you. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mlemavu, ni kiwete. Kuna watu hamna uviwete wa mikono na miguu, lakini in the spiritual realm, financially wewe ni kiwete. Emotionally kuna watu ni viwete kwa hisia. Yaani akiumizwa kidogo tayari anatamani kujiua. Emotionally you are zungumza na mtu mahali hapa. Mwambie jirani yako hili leo ni neno la kinabii kwako limekuja. So huyu akawatazama akitarajia kupata sadaka. Akitarajia kupata sadaka. Sijajua leo umekuja kutarajia nini kutoka kwa Pastor Kabelege na Mungu anayemtumikia. Sijui unatarajia nini? Kuna wengine wanatarajia kaka yako akupe msaada. Unasema namwamini Mungu lakini Mungu atamtumia mjomba wangu anipe msaada. Huko sio kutarajia kutoka kwa Bwana. Wewe unamtarajia mjomba wako, humtarajii Mungu. Njia zake si njia zetu. Mawazo yake si mawazo yetu. Kwa hiyo haiwezekani ukaona ukajipangia mawazo na namna ya kufanikiwa huku ukiwa umeshaleta shabaha kwa mtu. That is not the faith. Hiyo sio imani. Sijui kama naeleweka mahali hapa. So Biblia inasema alikuwa anawatazama akitarajia kuwa atapewa sadaka. Yamkini watu wote walikuwa wanaingia hekaluni walikuwa wanampa sadaka, wanampa sadaka. Lakini Petro alipofika kwake na huyu mtu akianza kuomba, saidia baba, saidia maskini. Biblia inasema Petro neno la kwanza akamwambia tutazame sisi. Usitazame mikono yetu inatoa nini? Tazama, tutazame sisi. Because there is somebody who carry in us. Kuna mtu tumembeba ndani yetu ambaye si tu anaweza kukupa sadaka, lakini anaweza kukunyanyua kutoka kwenye ile godoro lako uliyowekwa hapo mlangoni, na wewe ukanyanyuka ukajitafutia mwenyewe. Kama uko mahali hapo, wewe kazi yako ni kuomba ndugu zako, nisaidie, nisaidie. Bwana leo atakunyanyua kiuchumi, Bwana leo atakunyanyua kila eneo na utaanza kujitegemea mwenyewe. Sijui naongea na nani, lakini huo ni unabii wa mtu mmoja, pokea katika jina la Yesu. Hamna kitu sikipendi kama kuombaomba. Mimi nikiomba naweza kutoka, lakini mimi sipendi kuomba. Sipendi kuomba, naona ni jambo la aibu sana. Kwani kuna mtu ambaye anapenda kuomba? Si vile tu mambo yamekaa shoti. Si leo yakaa kwenye mstari. Kama umekuja kwenye hii ibada na kuna mambo hayajakaa kwenye mstari, unafanya mambo hayaendi. Leo ninatangaza yakaende katika jina la Yesu. Sijajua, lakini nazungumza na mtu mmoja ambaye mambo yake hayaendiendi, ni kama anajitahidi lakini hafikii. Ninasema mambo yako yaende katika jina la Yesu. Kuanzia leo hautaomba ndugu zako tena. Ndugu zako watakuomba wewe. Ndugu zako watatafuta pesa kutoka kwako, na utaitoa pesa kwa moyo wa ukarimu, maana Bwana atakubarikia kwa wingi wa utajiri wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ifike kipindi uwe dono wa familia. Na sio mbaya ukiwa na Yesu moyoni, ukiwa na pesa mfukoni, na ukiwa na akili kichwani. It's not bad. Kwa sababu tunaweza kwenda mbinguni Haleluya. Sasa Biblia inasema Petro akawaambia tutazame sisi. Tutazame sisi. There's somebody who carries the name of Jesus. Mtu aliye na jina la Yesu anajiamini mwanangu. Anayejua ndani amembeba mwanaume wa wanaume aliyekufa Kalvari na siku ya tatu akafufuka na akapaa juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anajua anakaa ndani yangu. Huyu mtu ndugu yangu haogopagi challenges, haogopagi changamoto. Akaambia tutazame sisi. Look at us. Na leo nikasema leo nivae suti, leo ningevaa kawaida kawaida usingenielewa. Hebu nitazame mimi. Am I talking to somebody here? Mwambie jirani yako nitazame. So you must be a problem solver, not a problem repair. You can repair something but you can't solve it. Unaweza kurekebisha kitu lakini usikitatue. Ni sawasawa na kovu usoni, alafu unaenda kwa wapiga picha wale. Wanakutengeneza alafu kovu halionekani. Au umepaka makeup. Ukienda kunawa matatizo yako pale pale. Sasa Yesu hajaja kukupiga makeup. Yesu amekuja kuondoa tatizo. Sijui kama naeleweka. Sasa huyu mtu amekaa akitarajia apewe sadaka, lakini Yesu akasema nitazame, tutazame sisi, tutazame sisi. Kuna siri kubwa hapo, pigia mstari, tutazame sisi, kwa sababu hawa watu, ngoja nikupe story hii kabla sijaendelea mbele. Yohana na Yesu na Petro walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na ugomvi mkubwa sana wakati Yesu akiwepo duniani. Hawajawahi kuwa na umoja, walikuwa siku zote wana mashindano. Petro kimbelembele, Yohana naye yuko kwenye kifua cha Yesu kila siku. Kwa hiyo Petro anatafuta ile nimpindue huyu mtu ili na mimi niwe karibu. Kwa hiyo alikuwa mnakumbuka mama yake na Yohana na kina Zebedayo ambaye alimwambia Yesu, watoto wangu hawa basi naomba mmoja akae mkono wa kuume, mwingine wa kushoto. Petro aliposikia akaumia sana. Yesu akamwambia, jamani, anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mdogo kuliko watu wote. Lakini mambo ni mengi sana. Kuna siku moja Yesu alipokuwa amefufuka, akaambia mmoja wenu hapa hataonja mauti hadi siku yangu nakuja. Wakaanza kusema ni nani? Petro akaanza, au ni huyu anayependwa sana na Bwana. Kwa hiyo alikuwa na ugomvi. Ukitaka kuamini hivyo, siku Yesu alipofufuka kaburini, walikimbizana kuelekea kaburini. Kila mtu alikuja kwa wakati wake, kila mtu alikuwa anakimbia kibaki pake. Lakini baada ya siku ya Pentekoste, hawa watu kujazwa Roho Mtakatifu hawakukimbizana tena, walitembea kwa pamoja kuelekea hekaluni. Kinachowafanya watu mfarakane ni kwa sababu hamna roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiwajilia juu yenu, umbea utakoma, masengenyo utakoma, mtaongea lugha moja. Hamna kukimbizana tena kuelekea kaburini. Nani alimuona Yesu kwanza? Maana alipopewa habari na yule mwanamke ya kwamba Yesu amefufuka kama alivyosema, tumekutana na malaika, wakaanza kukimbiza, kila mmoja akakimbia kivyake. Petro tena ndio alikuwa wa kwanza kufika kaburini kama kawaida yake.
Japo alikuwa mzee kuliko wote.
Japo alikuwa mzee, lakini alikimbia mbio. Nikaangalia kaburini, huyo Yesu huyo aliyefufuka. Lakini hapa hatuoni wakikimbizana. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja. Palipo na umoja, Bwana ameamuru baraka zake. Palipo na umoja pana upako. Jina la Yesu linatenda kazi kwenye umoja. Sema ndiyo pasa, nakuelewa. Biblia inasema Petro akamkazia macho pamoja na Yohana. Hapa hamna sehemu anayotaja Petro, anataja pamoja, pamoja, walikuwa pamoja, pamoja. Tutazame sisi. Umoja, umoja, umoja. Umoja ni nguvu. Utengano ni dhaifu. Katika umoja, katika umoja hatutazuilika. Hiyo ni kauli mbiu yetu hapa church. Wenyewe wageni hamuijui. Tuna kauli mbiu inasema katika umoja hatutazuilika. Tukiwa na umoja, hatuwezi kuzuiliwa na yoyote. Tutathibitika. Na tutakuwa mbali na kuolewa. So Petro akamwambia tutazame sisi. Tutazame sisi. Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Siko naongea na kanisa langu. Lakini ndicho sina fedha, sina dhahabu. You can be poor in money, but you can be rich in the word of God. Unaweza kuwa maskini una pesa, lakini ukawa na jina ambalo linaondoa maskini. Sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndio nikupacho. Kwa jina la Yesu, simama na uende. Simama na uende. Kumbuka Yesu anawaambia, Petro anawaambia, tutazame sisi. Biblia inasema akawakazia macho. Mwambie jirani yako, hebu mkazie macho Yesu, ukitarajia kupata kitu kutoka kwake. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndio tukupata. Kumbe jina la Yesu linaweza kukusababishia kumiliki. Ni miongoni mwa vitu ambavyo unavimiliki. Unatakiwa umiliki jina la Yesu ndani yako. Kwa jina la Yesu simama na uende. Biblia haisemi alisimama, lakini alianza kunyanyuka. Ngoja nikwambie, miguu yake ilikuwa haiwezi kutembea, lakini mikono yake ilikuwa inaweza kushika. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia area of your strength to strengthen you.
Yes.
Haya, hapa
Eneo la uimara wako kuimarisha
anaweza kutumia eneo dogo la uimara wako kukuimarisha, hata kama una udhaifu kwenye maeneo mengine.
au la uimara wako.
Petro hakwenda kushika miguu yake kumnyanyua, walishika mikono yake, na nguvu ya Mungu ilipitia mikononi kwenda hadi kwenye miguu. Mtu mmoja siku moja alikuja ofisini kwangu akamwambia, Pastor, bwana, mimi niko broke na hela zangu zinaibiwa na chuma ulete na nini. Nikiweka 100,000 nakuta 50,000 hamna, 20,000, 30,000. Sio mara moja, sio mara mbili. Nikamwambia okay sana, nikamwambia mimi sina maombi. Nikampa kanoti pale. Kampa noti ya 1,000 tu. Na hii siku hizi bwana mimi na hela mfukoni, lakini ninaamini katika jina la Yesu. Nikampa 1,000, nikamwambia hii 1,000 nenda kachanganye kwenye hela zako. Akaenda, tangu hiyo siku hadi leo hela zake tena hazijaibiwa na chuma ulete tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la uimara wako Mungu anaweza kutumia kuimarisha katika maeneo yote. Kwa hiyo huyu mtu ni kiwete, miguu yake haijawahi kutembea tangu kuzaliwa, lakini mikono yake inafanya kazi. Unaweza ukawa na udhaifu kwenye maeneo mengine, lakini kuna kaeneo Mungu anaweza kukutumia kukuimarisha katika maeneo yote. Usiseme pastor, mimi sina cha kufanya. Unacho. Mungu anaweza akatumia hata macho yako. Mungu anaweza kutumia hata kinywa chako kufanikisha.
Amen.
Kama ni kiwete miguuni, mikono nayo. So God can use an area of your strength to strengthen you. Anaweza kutumia eneo la uimara wako mdogo kukuimarisha. Petro na Yohana wakamshika mkono. Biblia inasema huo mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamuinua. Sasa ni lazima tuelewe kuwa na jina la Yesu, sawa, we have the name of Jesus, lakini kuna hatua lazima tuchukue. Usiseme ninakaa nyumbani kwangu asubuhi hadi jioni, jina la Yesu litaniletea pesa, litaniletea unga kwenye kapu. Halitakuletea. Toka kafanye biashara, alafu utaona ukuu wa Mungu. Tumesikia ushuhuda hapa. Huyo mbaba ana haya mambo ya kichawi na nini, kwa napenda basi nimesikia, sitaki kurudia huko. Kwa hiyo jina la Yesu lilienda na yeye huko alipoenda upuuzi, sio watu huko. Alienda na jina la Yesu katika biashara. Shetani akaliati. Kwa hiyo usikae chini ukataka muujiza utashuka. Hautashuka. Hautashuka. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Na ndio maana ninakuhubiria, lakini ukiona unielewi ninakusema. Kwa sababu nikisema tu mahubiri yameniongea yatoshi.
Kuna mtu nilimfuata nikamsema kweli kweli kwenye biashara yake. Lakini baadaye alinipenda, maana mabadiliko yalitokea baada ya hapo. Nikaambiwa utasingizia wachawi wala hamna anayekoroga. Sitaki kusema hapa kwa sababu yupo. Asinisikie vibaya. Lakini anajua. Na baada ya hapo mambo yake yalibadilika. Na wa zamani sio wa sasa. Sasa hivi ni mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Wakamshika kwa mkono akapunga, akauinua, mara nyayo zake zikatiwa nguvu. Kwa hiyo nyayo zilitiwa nguvu kupitia mkono wa mtu mwenye jina la Yesu. Alitamka, lakini akaweka na mkono wake. Mkono wake uliimarisha nyayo za yule mtu. Na ndio maana kuna watu ambao hawezi kuinuka, muda mwingine inabidi sasa niwashike na mkono. Wengine mitaji nawapa, wengine wanatembea kwenye frame zenu huko hata nikanyage, maana najua kuna mapepo mengine yamewazidi kimo. Lakini I must do the act of faith, jambo la imani. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Biblia inasema akasimama upesi, akaondoka, akaanza kurukaruka, sio kuelekea nyumbani, akarukaruka kuelekea wapi? Hekaluni. Bwana anapokutendea muujiza, kimbilia hekaluni. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Hakwenda mtaani kwa jamani, oneni. Alienda akirukaruka akimsifu nani? Bwana. Mwambie jirani yako jiandae kurukaruka kuelekea hekaluni na sadaka iliyonenepa. Hapo kwenye sadaka basi nikasirika. Bwana Yesu asaidie sana. So mtu mwenye jina la Yesu Kristo is the man who knows the power of his name. The one who knows the power of his name is another man. Mtu mwenye kujua nguvu ya jina lake ni mtu mwingine. Hawezi kufananishwa na mtu wa kawaida. It's not a normal man. A man who knows the power of his name is a supernatural man. Ni mtu wa miujiza. Mtu mwenye jina lake ni mtu wa miujiza. Anaweza kufanya muujiza kokote. Hata akicheka muujiza unaweza kutokea sehemu. Usipigane na mtu mwenye jina la Yesu. Hata Mungu mwenyewe hawezi kupigana naye. Unasema pastor wewe, sasa jina hilo Mungu anashindwa kupigana. Hivi unamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikengeuka akaenda hadi kwa waganga kienyeji. Hivi Mungu alikuja kupigana na Sauli? Na ndio maana Daudi akasema wala usimguse mpako mafuta wa Bwana. Mungu mwenyewe alimwacha hadi wakati wake ulipofika kuondoka. Mungu akikubariki, amekubariki kwa sababu karama zake hazina majuto. Mungu hawezi kujutia kuwa alikupa jina lake. Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye jina lake ana uhakika juu ya jibu kutoka kwa Bwana. Kwa sababu Biblia inasema lolote muombalo kwa jina langu mtatendewa. Kwa hiyo mtu mwenye jina lake sio anayetamka, mwenye jina moyoni. He has assurance of the answer from the Lord. Ana uhakika wa jibu kutoka kwa Bwana. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu mahali hapo. Kama umeelewa sema ndio. Mtu mwenye jina lake hazuiliki. Sio Goliati, sio mkuki, sio fumo, sio mishale, haiwezi kumzuia. Daudi akamwambia Goliati, unanijia kwa fumo na mkuki na mishale, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambalo unatukana jeshi lake. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kilichomuua Goliati sio vimawe vilivyokuwa katikati ya kwenye manati ile ya Daudi. Kilichomuua Goliati ni jina la Yesu. Lakini jina la Yesu liliambatanishwa kwenye vimawe. Na ndio maana you should have something to do. Alafu ukiwa na jina la Yesu, hicho kitu unachokifanya kitatokea. Usiseme tu jina la Yesu huna unachokifanya. Kwa jina la Yesu naamini siku moja nitakuwa mbunge. Gombea chuoni uwe mbunge hapo kwanza. Alafu nilikuwa na neno. Mwaka huu tuna gavana hapa kanisani. Sasa gavana na Muda wake. Lazima tupate gavana mwingine kutoka kanisani. Sijui ni nani anayekuja gavana mwingine. Basi kama gavana nitakosa, basi nipate hata mawaziri. Na nahisi madam ndio utanishughulikia. Hakikisha hapa napata wabunge na mawaziri. Tutaongea nyuma ya pazia. Mwenye haki akitawala watu hufurahi. Kwa hiyo lazima tuwapandikize wenye haki kwenye kila eneo. Sema ndio. Ningekuwa kule Nigeria wangeitikia ndio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So the one who has the name of Jesus is unstoppable. You cannot stop him. Hauwezi kumtisha kwa ubabe, kwa uzoefu. Biblia inasema Goliathi mwana wa Gati alikuwa ni mzoefu wa vita tangu ujanani mwake. Lakini Daudi hakutishwa na historia. Na hiyo historia anatoa na mfalme ambaye mwenyewe pia ni jemedari wa vita, Sauli. Anambia wewe unaenda kupigana hilo ni jitu, mtu wa vita tangu ujanani mwake. Sasa basi nikupe na mavazi yangu, nikupe labda na chepeo ile ya kuzuia, nikupe na ngao ya vita. Anasema sihitaji ngao, sihitaji chochote, maana jina la Yesu.